Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona.
Hatutaki kuona dhambi ikivuka inaenda mwaka mpya. Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa, isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani.
Haya, wakati umewadia sasa, tumkaribishe rais wetu mpendwa kwa makofi moja. Karibu Mheshimiwa Rais, maadhimisho ya sherehe ya Jamhuri.
Rafiki yangu ewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Aya, asante sana. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefurahi sana kufika Homa Bay siku ya leo nikiandamana na baba na hawa viongozi wengine. Sisi wote ni wageni wa huyu mama Gladys Wanga ambaye ni gavana wenu wa hapa Homa Bay. Hii Homa Bay ni kaunti imebarikiwa sana. Mimi nimekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Hata kabla sijakuwa sworn in nilikuja hapa Homa Bay, si ndio? Mnakumbuka nilikuja nikalala hapa nikiomba kura, lakini nyinyi mlinipimia kura nyinyi. Hapana sana. Lakini kwa sababu mlimpatia baba, si ndio? Si mlimpatia baba?
Na sasa baba na mimi si tuko pamoja? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya michezo. Hawa vijana wetu wote mimi nataka niwapongeze. Vijana wa hapa Homa Bay mumeungana. Tumeona mchezo mzuri sana hapa. Tumeona talent ambayo inaweza kukuzwa iwe talent ambayo itakuwa international football, regional football, na hawa vijana waweze kufaidika. Na ndio sababu tangu mwaka uliopita nilisema ile sports fund ambayo inasaidia michezo Kenya isitumiwe tena kwa kazi ingine yeyote. Iwe kazi yake ni kupanga mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tutaongeza pesa ambayo vijana wanapata katika mambo ya football, mambo ya volleyball, mambo ya riadha na michezo ile ingine yote, na vile vile tuweze kujenga, vile baba amesema, tuweze kujenga stadia ambayo hawa vijana wanaweza kutumia. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwapongeze vijana wa hapa. Nimeona mmecheza vizuri. Na huyu Gladys ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams 66 ambazo zilikuwa hapa katika fainali. Huyu mama amepanga vizuri, amepanga mambo mazuri, amepanga trophy, amepanga pesa, lakini kwa sababu mimi nimefika area, ndio sawa. Sasa nitamwongezea huyu mama shilingi milioni 2 aweze, ili kila team ambayo imecheza hapa, the 66 of them, wapate pesa kidogo ya kurudi nayo nyumbani. Tumekubaliana. Jambo la pili, vile Mheshimiwa Wanga na viongozi wa hapa, Bwana Kaluma, seneta wenu Kajwang', wamesema kuhusu hii stadium, na kwa sababu Homa Bay ndio the home of football, the home of Gor Mahia, ndio county ambayo walishinda hata ile cup ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, Homa Bay ndio ilishinda. Tumekubali ya kwamba hii stadium sasa tutainua na tutawapatia milioni 500 ya kukamilisha hii stadium. Niliona hawa wangwana, wengi wenu mlikuwa mmekaa pale, si ndio? Si mlikuwa mmekaa pale na pale hii jua imewaangamiza. Nikirudi hapa kwa ile shughuli ya mashujaa, kwa sababu tumekubaliana tutafanya mashujaa hapa Homa Bay, ndio? Kwa hivyo tukirudi hapa mashujaa, hii kiwanja yote itakuwa imewekwa canopy na hakuna mtu atakaa kwa jua tena. Tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani ya kugawanya watu, ya ukabila, ya chuki, ya migawanyiko, tutazika katika kaburi la sahau. Tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja. Na wauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba, na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tutaunganisha Kenya ili tuweke mambo yetu ya maendeleo mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ile maendeleo yote ya hapa, ile ya soko, ya affordable housing, ya mambo ya universal health coverage, ya masomo ya watoto wetu na mambo yale mengine yote tumeweka mstari ya mbele na Kenya itasonga mbele.
Mwisho, sawa sawa. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Sasa niwaulize watu wa Homa Bay, si mnajua 2025? Mnajua ile mwaka ni 2025? 2025 ni ile mwaka. Ile mwaka baba atakuwa chairman wa Africa Union Commission. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mnamuombea? Mnamuombea Mheshimiwa Raila Odinga awe chairman wetu wa Africa Union na atusaidie kuunganisha bara la Afrika vile ametusaidia kuunganisha Kenya. Pia tunamtakia heri aunganishe bara letu la Afrika, ndio biashara iendelee, uchumi iendelee, Kenya isonge mbele na Afrika isonge mbele. Asanteni sana, mimi nimefurahi kufika Homa Bay na nitarudi tena na tena, na ninawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Thank you.
Halo. Sasa mimi manake ameongea na amesema amekuja na amesindikiza nyinyi. Mimi nataka kusindikiza yeye. Ametoa 200, mimi milioni 2, na mimi nimetoa milioni 1 ya kusindikiza yeye.
Wapi makofi ya baba jameni? Bas, asanteni sana. Okay.
Asante sana. We will now give awards to the winners only. Alafu sisi tutabaki nyuma, tutaendelea na zile timu.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu, wakakuamini, wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu, kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao, nasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili.
Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda. Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe na usikae, ukuje. Si akuje? Na usiogope hasira. Hasira haiwezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu hawataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao. Wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo. Tunaona ile mambo yanaendelea. And we are saying mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua, haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa, zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu.
Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hatakubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote baya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu, bahati. Wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu. Lakini ni sawa tu. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana. And everybody, the church was happy, women were happy, our young people were happy. Hii pombe tulikuwa tumemalizana naye na vijana wetu wamerudi uhai. Sasa kwa sababu ya kuchukia sisi kama jamii, umeagiza watoto wetu wamalizike. Lakini Mungu hawezi kubali.